محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. Tunamalizia sura yetu leo kwa aya zilizobaki hizo, aya 7. Allah anasema, anatuamrisha tuchukue tahadhari na vitimbi vya sheitani. Wa imma yanzaghannaka shaitanu nazghun, wa imma yanzaghannaka mina shaitani nazghun, akikushawishi sheitani kwa aina ya ushawishi wake, fasta'idh billahi, kimbilia kutaka ulinzi kwa Allah. Innahu samiun alim, Allah ni mwenye kusikia na anajua kila kitu. Tulisoma habari ya istiadha kwa upana sana tulipoanza tafsiri mwanzo, kwamba shaitani ana uzoefu wa muda mrefu, alafu si mjinga, ni msomi, ana ilmu ya kutosha, na katika ulimwengu huu hakuna anayemweza shaitani ila aliyemuumba shaitani. Kwa hiyo ukizembea katika upande wa kumtegemea Rahmani, husalimiki na ushawishi wa shaitani. Kwa hiyo sura yetu hii, baada ya kupitia visa vingi vya mitume, vituko walivyopambana navyo mitume kwa watu waliomilikiwa na shaitani, mwisho Allah anafungia kutuambia tuwe na tahadhari na umakini. Dakika za kuishi duniani ni chache. Akifanikiwa shaitani kukuharibia kwenye hizo dakika zako, wewe una hasara ya milele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, ikiwa atakushawishi kwa aina yoyote ya ushawishi shaitani, fasta'idh billahi, kimbilia kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake wa imma yusibannaka ya Muhammadun taifun minash shaitani, ikiwa atakusibu shaitani ewe Muhammad. Na Allah akasema mina shaitani kwa sababu mashaitani ni wengi. Tumepita katika Suratul An'ami, aya inasema shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini huwa wanapeana maelekezo ya udanganyifu wenyewe kwa wenyewe. Nini tufanye? Huyu tutamharibu vipi? Tutampotoa vipi? Anajifanya akanyooka.
Kwa hiyo kila ukijifanya umenyooka, na wanatafuta mabingwa upande wa mashaitani wa kukupindisha. Sasa utakapoona unajitahidi sana katika upande wa taa, lakini kuna viashiria kidogo vya kuingia ingia kwenye mitego mitego ya mashaitani wa kijini na wa kibinadamu. Wa imma yusibannaka taifun minashaitani, likikusibu kundi miongoni mwa hao mashaitani, bilwaswasati, kwa ule ushawishi wao, watashkiki, na kukutiatia shaka kwenye baadhi ya mambo, ili wakupotoshe, fil haqi, kwenye haki. Ukiona kuna udhaifu kidogo, ufanisi kwenye masala ya ibada umepungua, mambo mengine ya ovyo yanaingia kwenye moyo unayapenda penda, fasta'idh billahi, basi kimbilia kutaka ulinzi kwa Allah, mwambie Allah akulinde. Mashaitani wapo tena ni wengi na wanabidii kweli kweli, tenda yao ni kumpotosha binadamu. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shaitani kwenu ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, mwekeni kwenye nafasi yake ya uadui, mumtriti kama adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaitani kazi anayoifanya hapa duniani ni kuwalingania watakaokubali kumfuata katika binadamu ili wawe pamoja katika watu wa motoni. Kwa hiyo viashiria vyovyote utakavyoviona vinavyoonyesha udhaifu kwenye imani yako, miamala, ibada na mambo mengine, fasta'idh billahi, kimbilia kwa Allah umuombe akulinde. Fastajir billahi, taka ulinzi kwa Allah. Walja ilaihi fi daf'ihi anka, umtegemee sana Allah akuondolee huo ushawishi, huo wasiwasi wa shaitani. Ni Allah peke yake ndo anayemweza shaitani, lakini hakuna msomi mcha Mungu kwa ujanja wake anaweza kupambana naye. Kwa hiyo kuwa karibu na Mola wako akulinde na shari ya adui yako. Innahu, hakika yake huyo Allah unayeambiwa umtegemee, samiun alimun, anasikia yote yanayosemwa na anajua dhamiri za wasemaji. Samiun lima taqulu, anasikia unayoyasema. Alimun bima tafalu, na anayajua unayoyafanya. Kwa hiyo mtegemee Allah ambaye anakuona popote ulipo na anajua mpaka yanayopita katika moyo wako unayoyafikiri. Innal ladhina taqaw, hakika ya watu waliojipamba na sifa ya uchamungu, watu wacha Mungu wanaishi maisha ya kufuata utaratibu, wako kwenye dini. Ai, maana yake innal ladhina tasafu bittaqwa, bitaqwa Allahi, waliojipamba na sifa ya uchamungu katika wanadamu na katika majini pia, wale waliojipamba na sifa ya uchamungu, idha massahum taifun minashaitani tadhakkaru, wanaponasa kwenye mtego miongoni mwa mitego ya mashaitani huwa wanajidiriki haraka, wanashtuka haraka, wanakumbuka hatua muhimu na sahihi ya kuchukua. Idha massahum taifun minashaitani, yani idha asabahum shaitanu, idha asabahum shaitanu, shaitani anapowasibu, biwaswasatihi, kwa ule ushawishi wake, wahama haulahum bihawajisihi, akawa kawamiliki kawamudu kwa zile mbinu na njama zake. Anayejisikia hapa nimedhibitiwa na shaitani. Tadhakaru, huwa wanakumbuka, yana wanakumbuka vipi wajinasue. Na tumeambiwa hapo juu namna ya kujinasua ni kumtegemea Allah, ndo anayemweza shaitani. Tadhakaru iqaba Allahi wa thawabihi, wanaoingia kwenye mitego ya shaitani haraka huwa wanakumbuka adhabu za Allah na thawabu zake. Hapa kuna moja katika mawili natakiwa nifanye, moja zuri, moja baya. Nikifanya hili baya, ninakokwenda kugumu litanitesa. Anakumbuka yaliyoko kwa Allah. Hili zuri nikilidharau nikaliwacha, nitalaumiwa, kwa nini nimezembea jambo lenye maslahi nikaliwacha.
Kwa hiyo mazingira ya maisha ya binadamu wakati wote anatakiwa awe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale mnayoyafanya ndani ya mchana na usiku, hayo hayo ndio yanahesabiwa, yatakuwa miongoni mwao mema yako na mengine mabaya yako. Kwa hiyo usidharau kwenye upande wa mema, hata kama ni madogo madogo. Madogo madogo mengi ndio yanajaza kwenye kapu yako na yataongeza uzito kwenye malipo siku ya Kiyama. Yakiwa mazuri madogo madogo mengi umefanya, yanakuongezea uzito kwenye kipimo. Lakini ukidunduliza haya madogo madogo maovu, yanaongeza uzito pia kwenye mizani mbaya. Kwa hiyo mtu mwema mcha Mungu anakuwa mwerevu, anaishi akiwa keen enough kujua lipi lina faida, lipi lina hasara, lipi nifanye, lipi niwache, lipi linakwenda upande wa kheri na lipi linaenda upande wa shari. Hiyo ndo tadhakaru, wanakumbuka haraka kwa sababu ya tabia nzuri na kuelekea sana upande wa Allah. Haraka nafsi zao zinawakumbusha hapo uko katika njia panda, Sheikh. Ukenda kulia utapata kheri, ukienda kushoto shari. Fa idhahum mubsirun, kwa sababu wamekumbuka. Fa idhahum mubsirun, wanakuwa wako macho, wanajua vya kuchagua. Yani yubsiruna alhaqa, wanaiona haraka ile haki, ile lenye faida. Binuri albasira, kwa nuru ya mwanga wa moyoni. Moyo wao unakuwa unajua kupanga na kuchagua. Wacha Mungu. Lakini wasiokuwa na sifa ya ucha Mungu anasema demu kaja mwenyewe nitamwachaje? Kivipi? Kwa mfano simwachi, anafanya. Washikaji wameniambia tutoke out leo, wanaenda kupiga pombe na mambo mengine. Hafahamu kwamba haya ni matatizo ninajiwekea mwenyewe. Lakini mtu mcha Mungu akiona mambo kama haya, saa hii safari hainifai, nendeni bwana. Maana mashetani ni majini na binadamu. Sasa hata binadamu wenzako wanaweza kukutia kwenye mitego, ukaingia ukaenda ukamwasi Allah, pengine na siku zako ndo zimeisha, unaenda kumalizikia huko huko kubaya. Hapa ametokea ajali, watu watano wamekufa, mmoja wewe. Unaenda na pombe zako, zinaa yako hujakoga na kila kitu chako. Sasa mtu mwema huwa anakumbuka kumbuka haraka, moyo wake una sense, hichi hakifai, hichi ni muhimu. Tadhakaru, huwa wanakumbuka haraka. Fa idhahum mubsirun, kwa maana hiyo huwa wanaona ile haki, lipi lenye faida wanalijua. Wayatakhalasuna min wasawisi shaitani, kwa hiyo huwa wanajinasua na ile mitego ya vitimbi vya wasiwasi wa shaitani. Kwa takwa Allahi, mtu anakuwa na uwezo wa kusema hili sifanyi, sitaki, hili baya. Kama huna hiyo takwa Allah, kila kitu kilichoko mbele yako wewe utafanya tu. Kwa hiyo ni mafunzo Allah anatupa. Ukitaka kujicheki ukoje, basi ndio hivi vitu vya kutumia. Wa ikhwanuhum, na ndugu zao. Ndugu zao nani? Ndugu zao shaitani. Mashaitani ni wengi, wa kijini na wa kibinadamu. Wa ikhwanuhum, na ndugu zao hawa mashaitani, yamuddunahum fil ghayyi, tenda yao hapa duniani wanashughulika na kuwapoteza tu watu wale walioelekea kwa Allah. Kila ukijifanya mgumu kuwakubali, na wao wanabadilisha mbinu ngumu za kukumudu. Allah ndo anatuambia hii jambo linafanyika physically kila siku. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi, ikhwanu shayatini, ndugu wa mashaitani, alladhina lam yattaqu Allah, ni wale watu ambao wao sio wacha Mungu. Shaitani ndo anawatumia hawa. Hukwenda upande wa Mungu, wewe uko upande wa shaitani. Sasa kuna majini ambao huwaoni, lakini hata binadamu wenzio wanakuwa ni watumishi wa shaitani, ndugu yao, ndugu zao shaitani. Kwa hiyo hawa ndugu zao shaitani, alladhina lam yattaqu llaha, ni wale watu ambao hawana ucha Mungu, wanamsaidia shaitani kazi yake. Wa humul kafaratu lfajara, hawa ni watu makafiri ambao wana hobi ya kufanya maovu. Atakwambia twenzetu bwana, kwani tatizo nini? Pesa tu, wewe huna haja ya kutoa pesa, wewe njoo na demu wako tu, vinywaji vipo, usafiri upo, chakula kipo, na hichi kipo. Anakung'ang'ania tu ndugu yake shaitani. Sasa sema leo moja tu Mungu atanisamehe, huyo ushanasa. Ukisema leo moja na kesho utasema na leo tu tena sirudii. Ukishanogewa hutoki tena. Kwa hiyo ndugu wa shaitani ni watu waovu ambao wao hawako katika utaratibu wa kumcha Mungu. Hawa wao, fa inna shayatina, hakika ya mashaitani, taghwihim, huwa wanawapotosha watu wema. Watazayyana lahum sabila dhalali, na mashaitani huwa wanawapambia watu wema ile njia ya upotovu. Shaitani anampambia mtu mwema ile njia ya upotovu. Yani ukisikia kitu kimepambwa, pambo huwa lina hadaa. Ndio maana watu husema usichague mchumba siku ya sikukuu, maana siku ya sikukuu utamkuta kajipiga gypsum zake, unamuona mweupe anang'ara, kajitupia dhahabu, nguo ya milioni 1.5 kavaa, na sema mtoto mzuri. Ukashamchukua akaja nyumbani, nywele anaziondoa juu ya kichwa zinawekwa juu ya meza. Wewe ulimpenda ana nywele nzuri, kumbe za kutengenezwa Korea. Unaona, sio aloumbwa nazo. Sasa nywele gani inachukuliwa ikawekwa juu ya meza, alafu mtu akaenda chooni hana nywele? Sasa kitu kilichopambwa huwa kina mvuto, yale mapambo ndio yanayovutia. Kwa hiyo mashaitani wana kazi ya kupamba yale maovu yawekwe mbele yako, wewe uone hayana noma, mazuri tu, yamependeza, yamenyooka. Kwa hiyo mashaitani ndio wanafanya hizo kazi. Thumma la yuqsiruna, halafu hao mashaitani hawachoki, hawavunjiki moyo. Sio kwamba leo umekwepa asema huyu achana naye. Hawaachani na wewe, wanabadilisha mbinu. La yuksirun, la yumasikuna wala yakufuna an ighwaihim, hawastopishi operation zao wala hawasemi huyu tumwache, tunajizuia na kumpotosha, hatumuwezi. Hawafanyi hivyo, wanabadilisha mbinu tu na wanabadilisha watendaji. Walitumwa hawa wameshindwa, wataletwa wengine bora zaidi, waliosomea zaidi. Kwa hiyo wewe bila ya msaada wa Allah huwezi kusalimika, kwa sababu kuna watu wamekutarget na wanakufuatilia, hawachoki. Wa idha lam ta'tihim biaya, kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa kawekewa vikwazo vingi asitopishe dawa yake, na wakawaendewa wale ambao wanamkubali maneno yake yakisema, wanaaminishwa ni mwovu, wasimfuate. Sasa kuna vitu huwa vinatendeka katika jamii, kama wewe Mtume, tufanyie hili, tufanyie hili, tufanyie muujiza huu, mbona mitume wenzako walikuwa na muujiza? Sasa hawa nao Allah anamwambia mtume wake, wa idha lam ta'tihim biaya, hawa watu kama wanaomba muujiza, usipowaonyesha muujiza waliouomba, qalu laula jtabaitaha, si unaona tumemwambia afanye kitu fulani kimemshinda, mtume gani huyu? Laula jtabaitaha, au vumbue wapi? Huyu si mtume, tunakwambieni. Wa idha lam ta'tihim biayatin wa idha lam ta'tihim bimu'jizatin kama iqtarahuhu, ikiwa hukuwaletea muujiza kama waliouomba wenyewe, qalu, huwa wanasema wanapokutana kwenye chemba zao, laula jtabaitaha, mbona hakufanya muujiza kama yeye mtume wa Mungu. Halaktalaktaha, mbona hakuuleta huo muujiza tuliomuomba? Au mbona hukuuleta ewe Muhammad? Halaktalaktaha ya Muhammadun, mbona hukuleta huo muujiza tuliokuomba we Muhammad kama ni mtume kweli?
Wakhtarataha min indi nafsika, si tulitaka ufanye mwenyewe, mbona hukumudu kufanya hicho kitu? Na mitume wenzako walikuwa wana uwezo wa kufanya hivyo. Musa alikuwa akitupa tu fimbo yake chini inageuka nyoka, akiishika inakuwa fimbo. Mbona wewe ufanye vitu kama hivyo vikatusaidia kujua kuwa wewe ni mtume kweli? Yani wanaomba jambo alafu wanataka all over the sudden lifanyike pale pale, lisipofanyika kwa wao ndio ishakuwa hoja, si tumemwambia afanye jambo fulani, mbona hakufanya? Wa huwa tahakumun minhum la'anahumullah. Hii ni kuwatoa maanani makafiri, hawana akili, Allah awalaani. Sasa Allah anamwambia mtume wake, kul, waambie, innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, mimi sio mfanyaji wa chochote katika hayo mnayoyasema au mnayoyadai. Innama, si vinginevyo, attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, mimi nafata yale maagizo niliyofunuliwa kama wahi kutoka kwa Mola wangu. Fanya hivi ndo ninafanya, zuia hili ndo ninazuia. Hayo mnayoniamrisha nyinyi sina mamlaka nayo, mimi ninafata ninayoamrishwa na Mola wangu. Qul, sema, innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, mimi ninafuata yale ninayoagizwa kutoka kwa Mola wangu. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, laisa al-amru ilayya, haya masala siyafanyi mimi, hayako kwangu, sina uwezo nayo. Hata ati bishaiin min indi nafsi, sina uwezo utakaoniwezesha nilete kitu mie mwenyewe nikitaka tu nifanye, mie siko hivyo, sina uwezo huo. Wa innama ana abdun, mimi ni mja wa Allah miongoni mwa waja wake. Amtathilu ma yuhihi Llahu ilayya, nina practice kile ambacho Allah ananiagiza, na anachoniagiza Allah nina uwezo wa kukifanya. Kwa hiyo sina maajabu ya kukufanyieni kila mtakachotaka mimi nifanye, sina uwezo huo. Mimi huwa ninatekeleza kile ambacho Mola wangu kaniamrisha, ndo ninafanya. Hadha basairu min rabbikum, Allah anatuambia sote sasa, hizi ni hoja zinatoka kwa Mola wenu, hoja za kukinaisha. Hadha alquranu, hii Qur'ani mnayosomewa, aljalilu, ambayo ni tukufu, hujajun bayinatun, ni hoja za wazi, mnaweza mkazitumia popote. Kama wao walimtaka mtume fanya hivi, kawajibu hivi, ni hoja na nyinyi kwenu tumieni hizo. Na mashaitani wapo, na kama tunavyoambiwa hawachoki wala hawa give up, hawakati tamaa, hawavunjiki moyo. Qur'ani ni hoja za wazi, zinaweza zikamsaidia mwenye kuziamini, zikamnasua kwenye mitego ya sheitani. Wa barahina nayiratin, na ni dalili zenye nuru, zinaangaza, ni dalili angavu, zenyewe zinatosheleza. Yughni an ghairihi, hoja za Qur'ani na dalili zake hazihitaji msaada kwenye hoja nyingine. Qur'ani yenyewe mwenye kuitegemea inamtosha kuwa ni hoja na dalili. Yughni an ghairihi min almu'jizati, hikma yake Allah anaambia hii Qur'ani yenyewe haihitaji hata miujiza, yenyewe Qur'ani ni miujiza mitupu. Kwa hiyo yenyewe Qur'ani inatosha kuwa ni dalili na hoja na miujiza, haihitaji tena mfanyiwe miujiza hiyo mnayoidai nyinyi. Fahuwa, kwa hiyo hii Qur'ani bimanzilati albasairi lilqulubi bihi yubsiru alhaqu wa yudrik. Qur'ani inachukua nafasi ya mwangaza, unamurika kwenye nyoyo za wenye kuihifadhi. Mwangaza huu ukiwa nyoyoni, nyoyo za wenye hii Qur'ani zinaona haki na zinaimiliki. Kuona ni kitu chingine, Alafu kukimiliki kile ulichokiona ukawa una uwezo wa kunufaika nacho ni jambo la pili. Kwa hiyo Qur'ani ina uwezo mkubwa wa mwenye kuwa nayo kumsaidia kama ni hoja, dalili, inamsaidia kama ni mwanga au nuru ya kuonea mahala panapo mashakil ya utatanishi, mambo yaliyochanganyika changanyika. Qur'ani inakuwekea wazi na inakuonyesha njia sahihi. Alafu pia Qur'ani wahuda, ni mwongozo kwa wale ambao wamejingikiwa, hawajui pa kwenda la kufanya. Qur'ani inawaongoza. Wa rahmatun liqaumin yu'minun, na Qur'ani ni rehma, inawatoa kwenye maafa, inawapeleka kwenye mafanikio, lakini inakuwa ni rehma Qur'ani kwa watu waumini. Huiamini itakukataa na yenyewe, ukiiamini itakuwa pamoja na wewe, utanufaika nayo. Wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun, hidayatun wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani ni mwongozo na Qur'ani ni rehma ya Allah kwa waumini. Liannahum, kwa sababu hawa waumini almuktabisuna min anwarihi, waumini huwa wanaonea nuru ya Qur'ani. Walmuntafiuna min ahkamihi, na waumini ndio wanaonufaika na hukumu za Qur'ani, wanaona kwa nuru ya Qur'ani na wananufaika sana na hukumu za Qur'ani waumini. Akasema Allah, wa idha qara'ta alqur'ana, na unaposoma hii Qur'ani we mu'min, fasta'idh billahi, au